يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza Twaregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia leo twaendelea na darsa yetu hii, darsa ya kujaribu kuzielezea aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yale walioyaelezea wanazuoni. Darsa hii ambayo huwa tukiendelea nayo kila siku ya Jumapili, tumeona kwa dhurufu mbalimbali darsa hii tuigurishe kutoka siku ya Jumapili tuilete katika siku ya Ijumaa baada salati al-maghrib, wakati ule ule wa ma baina al-isha'ain. Lengo la kuweka darasa hizi sio kujaribu kuonyesha jinsi gani twaweza kuzungumza au jinsi gani tuna ufasaha, jinsi gani twaweza kuzizungumza aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lengo si hilo, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lengo la kuweka darsa hizi kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzipamba ndimi zetu kwa kitabu chake kitakatifu. Mwenyezi Mungu aweze kuzijalia nyakati zetu iwe kuna wakati ndani yake ambao twaketi tukizizingatia aya za Mwenyezi Mungu, na kadhalika kuhuisha wakati huu kwa kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huku tukisoma na kuelezana kitabu chake, jambo ambalo lina thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kubwa kama zinavyohadithia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuingiliwa na mwezi huu wa Dhulhijja, darsa tulizisimamisha kwa sababu yalikuwa ni masiku ya watu kufunga, ni masiku ambayo watu wajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaisimamisha darasa kwa muda wa Jumapili mbili, lakini Jumapili iliyofuatia ambayo ni iliyopita ya tatu, tukawa tuifanye darasa na tukaitangazia, ila kwa dharura na dhurufi mbalimbali zisizoepukika darasa hatukuweza kuifanya. Na ikiwa ni kufuata mpangilio wetu, darasa ilikuwa iwe kesho kutwa, lakini insha Allahu Taala darsa hii itaendelea. Tumwomba Mwenyezi Mungu atupe thabat, atupe istiqama, atupe ikhlas, na ayajalie tunayoyafanya yote yawe ni khalisan liwajhihi alkarim. Leo tuko katika aya ya 13 katika suratu Yasin. Aya hii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwa kusema, wadhrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun. Wadhrib lahum mathala, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapigie wao mfano. Wadhrib lahum mathalan ashabal qarya, wapigie wao mfano wa watu wa kijiji au watu wa kitongoji. Idh jaaha almursalun, zama walipokijilia kitongoji hicho mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ambayo ndiyo inayotufungulia darasa yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameanza kwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama atupigie mfano, na mfano Ni miongoni mwa mambo ambayo humfanya mtu akaelewa jambo haraka. Hata Waarabu wana msemo husema, bilmithali yattadhihu almaqalu. Unapokuwa wewe ni mwalimu ama kuna kitu waelezea, ukawa wapiga mifano mingi katika kitu kile, maneno yako hueleweka haraka kuliko ukiwa waelezea tu haupigi mfano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, idhrib lahum mathala, wapigie mfano ewe Mtume Muhammad. Mfano huu utakaowapigia ni mfano unaowahusu ashab alqarya, watu wa kitongoji. Watu hawa wa kitongoji, kwa kauli mbalimbali za wanazuoni akiwemo al-Imamu al-Mawardi, wametaja kwamba kitongoji hichi kilikuwa kikiitwa Antwakia ama Antwakia. Ni kitongoji ama ni kijiji ambacho kilikuwa zamani wakati wa Nabii Allah Isa alayhi afdalus salati wassalam. Kijiji hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa atukumbushe sisi yaliyojiri kwa watu wa kijiji hicho, ili na sisi tuchukue tahadhari yasitupate yale yaliyowapata watu wa hicho kijiji. Mwenyezi Mungu asema idh jaa al mursalun, watu wa hichi kijiji walijiliwa na mtume, na lengo kubwa la kutajwa huu mfano ni watu wachukue mazingatio, sio kusikiza kama story, sio kusikiza kama hadithi. Kulikuwa na watu wa kijiji kilikuwa kikiitwa Antakia, halafu basi. Lengo lake kubwa ni kuyajua yaliyowapata, kuyajua yaliyotokea, kisha na wewe uchukue mazingatio ili yasikufikie yaliyowafikia hawa wanaotajwa katika kijiji hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika aya 14 asema idh arsalna ilayhim ithnain, zama tulipowatumia wao mitumi wawili, tuliwapelekea mitumi wawili katika mitume wetu, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha wale mitume wawili, wakawakataa, wakawambia nyinyi ni warongo, wakawapinga mitume wale. Mwenyezi Mungu asema fa'azzazna bithalithin, hapo tukawatilia nguvu kwa mtume watatu. Haya mazungumzo yanayohusu hawa mitume yametajwa na wanazuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie. Na miongoni mwa maneno yaliyotajwa ni kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam alituma mitume wawili katika wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake alichagua wawili, akawaambia nyinyi wawili nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu niwajulishe kwamba nyinyi kuanzia hivi sasa ni katika mitume wake, na Mwenyezi Mungu yuwataka muende katika watu wa hicho kijiji cha Antiokia. Mukifika huko muende mukawaongoze katika njia ya sawa, muende mukawalinganie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wakaondoka, pamoja na kuwa walimuuliza Nabii Isa, sisi tutakwenda vipi tukawalinganie watu na hatujui lugha yao? Nabii Isa akawaambia, maadam aliyeniamrisha kuwaambia nyinyi muende ni Mwenyezi Mungu, basi mukienda mutaona hiyo lugha yao tayari nyinyi mwaijua, kama ilivyo katika tafsir ya ya al-Imam al-Qurtubi. Wakalala, wakiamka wako katika hiyo ardhi na tayari wanazungumza lugha ya hao watu wa hicho kijiji. Hawa mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu walipoingia katika kile kijiji, Kwanza walikutana na mtu mzima kando kando ya mji, wanaanza kuingia. Walikutana na mtu mzima ambaye ndiyo yule aliyeitwa Habibu Najjar, alikuwa fundi seremala ambaye tutamtaja mbele zaidi. Walipokutana na huyu bwana wakamwambia, sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana Habibu Najjar hakutaka kushindana nao. Walipomwambia sisi ni mitume wa Mungu, sisi wawili, akawaambia mitume wa Mungu wana miujiza, na nyinyi miujiza yenu ni ipi? Wale wakamwambia sisi miongoni mwa miujiza yetu, sisi twaweza kuwapoza wagonjwa, sisi twaweza kufanya jambo kadhaa, twaweza kufanya kitu kadhaa. Yule aliposikia kuwapoza wagonjwa, na nyumbani kwake alikuwa na mtoto mwenye wazimu kwa muda mrefu sana, alikuwa na mtoto ana wazimu, au baadhi ya wanazuoni wasema la, hakuwa na wazimu, lakini alikuwa mgonjwa, yuko kitandani kwa muda hawezi kuinuka. Akaona ikiwa nyinyi mwadai ni mitume na muujiza wenu ni kupoza wagonjwa, na mimi nyumbani kwangu nina mgonjwa, twendeni mukanionyeshe muujiza wenu. Akasuhubiana nao mpaka kwa mtoto wake. Wale mitume wakamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu dua. Pale pale yule kijana mgonjwa, kama ilikuwa ni wazimu, wazimu wake ulipoa, na kama ilikuwa ni mgonjwa tu yuko muda mrefu kitandani, hapo hapo akainuka ni mzima. Yule bwana kuyaona haya yamethibitika, na ana muda mrefu hatarajii kwamba kijana wake atapoa, na ni mtu alikuwa akiabudu masanamu kwa muda. Wanazuoni wasema aliabudu masanamu kwa zaidi ya miaka 70, ayaomba masanamu tu. Amekuja kuona muujiza kwa zisizopungua nusu saa. Kijana wangu mgonjwa amepozwa, yale maombi aliyoyaomba ya miaka 70 kuabudu hakuna lolote lilokuwa. Akaona hawa mitume ni wa kweli, wanachokilingania ni cha haki. Akaamua kusilimu, kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale mitume wakaendelea kuingia mjini kuongoza watu. Sasa habari zikawa zaenea, kama mtu ana mgonjwa wake, kuna mitume wa Mungu amekuja kupoza watu. Watu wakawa wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muujiza wao. Habari zikaenea mpaka zikafika kwa mfalme. Mfalme wa hicho kijiji akafikishiwa habari kwamba kuna watu wameingia hapa wawili na wadai wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wale mitume wawili mfalme akawaita. Wakifika katika jumba la mfalme, mfalme moja kwa moja akawauliza bila kuchelewa, akawaambia nyinyi ni kina nani? Na wale hawakumjibu kwa kuficha, wakamwambia sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Muna muujiza wowote? Wakamwambia naam, nahnu nubri'ul akmaha, sisi tuna uwezo wa kupoza tongo sakafu, wal abrasa, tuna uwezo wa kupoza mbalanga, wa nubri'ul maridha, tuna uwezo wa kumpoza mgonjwa. Yule mfalme alipoyasikia maneno haya akamtia hasira, bila kujua hasira hizi ni za kitu gani. Amejiona tu amewakasirikia, kwa nini hawa watu wana uwezo wa kufanya mambo haya? Akaamrisha maaskari wake, watieni jela hawa. Wakashikwa mitume wa Mwenyezi Mungu wawili, moja kwa moja wakatupwa katika jela. Basi ikawa maneno mjini yameenea kuhusu wale mitume, na ilhali kipindi hicho washachukuliwa wametiwa jela. Basi habari zikaanza kutoka za kwamba mitume wamefungwa. Habari zikatoka mpaka zikarudi tena kwa Nabii Allahi Isa alayhi salam. Nabii Allahi Isa akamwambia mwingine, na wewe nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kuamrishwa akamwambia, kama wanavyotaja wanazuoni, alikuwa ni Shamun, baadhi yao wasema alikuwa ni Shalom. Wale wawili walikuwa ni Sadiqun wa Masduq, na maneno ya wanazuoni ni wingi katika majina yao. Lakini Nabii Allah Isa akamtuma watatu, Akamwambia, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni katika mitume waliopewa risala wakashirikiane na wale mitume wawili katika hicho hicho kijiji kimoja. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa'azzazna bithalithin. Na kitendo cha Mwenyezi Mungu kuziregesha dhamiri kwake ni kuonesha kwamba Nabii Allah Isa hakufanya haya mambo kwa maoni yake. Mwenyezi Mungu amesema idh arsalna ilayhim ithnain, sisi ndo tulotuma. Kwa hiyo hata kama alowaambia Nabii Isa, lakini amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisema fa'azzazna bithalithin, tukawatilia nguvu kwa mtume watatu, ni kwamba hata kama Nabii Isa ndiye aliyewamwambia wale watatu nenda, lakini amri ilikuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule watatu na yeye akaingia katika jukumu la ambalo wawili tayari wamefungwa, akaenda, lakini yeye uslubi wake kidogo ukatofautiana na uslubi wa wale. Yeye njia aloanza nayo, alianza kujikurubisha katika hilo jumba la mfalme, akaanza kuleta umaarufu pale, akaanza kujijulisha pale katika lile nyumba, mpaka katika jumba la mfalme watu wakamjua, katika jumba la mfalme watu wakamzoea, katika jumba la mfalme watu ikawa wanampenda yeye. Akaketi pale kwa muda, na mfalme ni katika jumla ya watu ambao walikuwa wamemridhia kwa muda ambao ameketi na wao na mazuri ambayo amewafanyia wao. Siku moja yule bwana baada ya kuona mapenzi yangu yamekita kwa hawa, alimuuliza yule mfalme akamwambia, balaghani annaka habasta rajulaini da'awaka ila Allah, mimi nimepata habari kwamba wewe umewatia jela watu wawili kwa sababu wamekulingania uende kwa Mungu, wamekulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu ukawafunga. Yule mfalme akamwambia, wallahi ni kweli, lakini la masikitiko ni kwamba nimewafunga bila kuwauliza. Yeye mwenyewe mfalme asema. Yule bwana, yule mtumi watatu akamwambia, waonaje lau utawatoa uwaulize leo upate kujua wao ni kina nani, kilichowaleta ni kitu gani, upate kuhakikisha na wao ujue wametoka wapi na wamekuja kufanya nini. Mfalme akaona wacha niamrishe waitwe. Akaamrisha wakatolewa mpaka mbele yake yeye mfalme. Mfalme akawauliza tena kwa mara nyingine baada ya muda uliopita, akawauliza, nyinyi ni kina nani? Wale wakamwambia, sisi ni kama tulivyokueleza zamani, sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Muna muujiza? Wakamwambia naam, twapoza hili na hili. Mfalme akamwambia, leo nitajua ukweli wenu. Akamwambia, mimi katika hili jumba langu hapa kuna kijana amekufa leo ni siku ya 7, na nimesema asizikwe, asubiriwe wazazi wake waje ndio tupate kumzika. Kwa hiyo kama kweli nyinyi ni mitume wa Mungu, nataka huyu kijana mumregeshe katika uhai, mumfufue. Wale mitume wawili, yule watatu hajajulikana yeye. Wale mitume wawili wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dhahir, kila mtu yasikia wakimwomba Mungu. Yule watatu ikawa yomwomba kwa siri, kwa sababu watu hawajamjua yeye. Wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghafla yule kijana akaonekana yuainuka. Na baadhi ya wanazuoni wasema la, huyu kijana alikuwa hajakufa, bali alikuwa maudhi'u jabhatihi mamsuh. Hii sehemu katika macho hapa ni kama vile huu kuta hapa, yani hapa pako hivi, hakuna macho, hakuna kitu chochote. Wale wakamwombea Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, akarudi yule kijana akawa ni mtu mwenye sura yenye macho, yuwaona vizuri na yuwapendeza. Yule kijana katika ile riwaya ya kwamba alikuwa amefariki wakamfufua, alipoamka yule kijana moja kwa moja wale mabwana wakaanza kumuuliza yule kijana maswali kuhakikisha kwamba kweli yuko hai, sije ikawa ni kiini macho. Yule kijana katika maneno aliyotamka akawaambia, mimi kuanzia siku 7 nilizokufa nimechukuliwa nikapelekwa roho yangu katika majangwa ya moto wa Jahannam.
Nikaonyeshwa jangwa hili la moto, jangwa hili la moto, majangwa yote nimeyaona. Kwa ajili hiyo na watahadharisha kwamba haya mulioko nayo muloyashika yatawapeleka kwenye hayo majangwa. Na kwa nini nasema yatawapeleka? Kwa sababu baadaye nilichukuliwa roho yangu nikapelekwa nikafunguliwa milango ya mbingu. Asema nikaona vijana wawili, sura zao ni nzuri, vijana wanapendeza, wanatuombea sisi kwa Mwenyezi Mungu tusiingizwe katika yale majangwa ya moto, lakini sisi hatutaki. Asema mbali na hawa vijana wawili niliona mtu watatu ambaye ni huyu Shamun. Akamtaja yule watatu ambaye alikuwa hajulikani. Mfalme akamgeukia yule watatu akamwambia, wa hal anta minhum, wewe pia katika grupu hii hii? Yule akamwambia naam, mimi pia ni katika grupu hii hii ya hawa, sote tumetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuje tukiongoze kijiji hichi. Pale pale yule mfalme bila ya kusita na walioko pamoja naye wakapiga shahada wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah. Wote wakakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wahdahu la sharika lah, Mwenyezi Mungu hana mshirika wa lolote wala hafai kushirikishwa na kitu chochote. Wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuelezea katika Qur'ani, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun, watu wa kijiji walijiliwa na mitume. Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, tulituma watu wawili wakapingwa. Fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Hawa watu walipokuwa wameaminiwa na jumba la mfalme, akiwemo mfalme mwenyewe, wote wameingia katika dinu tauhid, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walirudi mjini kuendelea na kazi yao ya dawa. Mjini wakapambana na wale vitwa maji ambao hata akaiona haki nyeupe mchana hawezi kuikubali. Walipoingia mjini wakaanza kuambia watu sisi mitume wa Mungu, watu wakaendelea kuwapinga. Aya za Mwenyezi Mungu zasema qalu ma antum illa basharun mithluna, nyinyi bana watu kama sisi, kana kwamba wataka wakiletewa mtumi awe si kama wao. Taelewana vipi? Tuletewe mtumi simba, tutaelewana vipi na simba? Sasa simba atakulingania vipi katika njia ya Mungu? Tuletewe mtumi nyoka, lazima ikiwa jamii ya nyoka mtumi na yeye awe nani? Nyoka. Ikiwa jamii ya majini itumiwe mtumi katika jinsia yao, ikiwa ya malaika ipelekewe mtumi katika wao, ikiwa ni wanadamu na mtumi awe mwanadamu, kwa sababu wao dhanna zao ni kwamba maadamu wewe ni mtu kama sisi, wala walala waoa, wenda sokoni kununua vitu, wewe utakuwa si mtumi, una tofauti gani na sisi? Wakawambia wale mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma antum illa basharun mithluna, nyinyi watu kama sisi tu. Wama anzala arrahmanu min shay, na Mwenyezi Mungu hajateremsha kitu chochote cha kutuamrishia wala kitu chochote cha kutukataza, ni uzushi wenu tu. In antum illa takdhibun, nyinyi warongo. Bimaana wale watu wakaanza kuwapinga kwa maneno ya wazi, na kwa heshima ya mtu kuna maneno huwa hufai kumwambia. Yawezekana mtu yazungumza jambo ambalo wewe hukubaliani nalo, lakini ukimwambia moja kwa moja wewe ni mrongo, utaonesha jinsi gani wewe ni mtovu wa adabu kwa kutumia hilo neno ni mrongo wazi wazi. Maneno kama haya hustiriwa, unakuwa humkubali lakini na humwambii wewe ni mrongo. Unaweza kumwambia tu ah, bana, huo sio ukweli. Haujasema ni urongo, lakini pia haujaukubali, huo sio ukweli unaoyasema bana, mimi sijakubaliana nayo. Kuna baadhi ya vilma havitumiwi kwa mtu mwenzako, havionyeshi murua. Wakati mwingine mtu akuita, badala ya kumwambia staki, Ambalo neno ambalo halifurahishi. Waweza kumwambia bana, huo wito mimi, kuliko kumwambia staki, yaweza ikamuumiza moyo wake, aniambia mimi staki yule. Sasa wakati mwingine ni mpaka uchunge namna gani wazungumzana na mwenzako, na kuzungumza na mtu kwa adabu, kuzungumza na mtu kwa kumheshimu, itampelekea na yule mtu akizungumza na wewe pia akuheshimu, azungumze na wewe kwa adabu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukataza, alikataza jambo, alisema asisababishe mmoja wenu, yani mmoja wenu asiwatukane wazazi wake wawili. Wakashangaa, wakamuuliza Mtume, wa kaifa yasubbu rajulu abahu, mtu aweza vipi kumtukana babake? Mtume akawaambia, mtu kumtukana babake si amfuate amtusi, ni kule kutoka akamtukane babake mtu, na watoto wa yule baba aliyetukana watafanya nini? Watakuja kumtukana babako. Itakuwa maneno uliotumia ambayo hayana adabu yamesababisha baba kuvunjiwa heshima, yamesababisha baba kutukanwa kwa sababu ya ule ukosefu wa adabu. La ungelizungumza na ule baba vizuri, hata na watoto wake wangelikuja kuzungumza na babako vizuri, wangelimheshimu kwa kuwa wewe watuheshimia baba yetu. Sasa hawa ni katika kuonesha kwamba walikuwa hawana adabu na wala hawawachungi wala kuwaheshimu wale wanaozungumza nao, kiasi cha kwamba wawaambia kweupe, in antum illa takdhibun, nyinyi warongo, lugha ambayo sio mzuri. Wale wakawaambia rabbuna ya'lamu, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun, Mola wetu yuwajua kwamba sisi hakika kwenu nyinyi ni mitume tuliotumwa. Na wenye balagha watuambia, ikiwa unayemuelezea jambo yualipinga, fayahsunu ta'kidul kalami bimuakkidin au muakkidaini au thalathin ala hasabi inkarihi, utatia vikokotezo kulingana na anavyopinga. Ukimwambia mtu babako amekuja, akakuangalia kama vile hakuamini, mtilie kitu cha kumuoneshea na kusisitiza, mwambie hakika babako amekuja. Ile hakika itamtilia nguvu kwamba mimi sizungumzi maneno yangu tu. Ukimwona bado anashaka, muongezee kitu kingine, mwambie babako wallahi hakika amekuja. Kila ukitia kile kisisitizo, kikokotezo, hujulisha kwamba haya maneno yana uhakika. Na ndio mfumo uliopitika hapa. Mwanzo alisema inna ilaikum mursalun, sisi tumetumwa. Wale walipokadhibisha wakawambia inna ilaikum la mursalun, wakati alamu ibtida ambayo yajulisha kwamba ni hakika tuwasisitizia sisi ni mitume wa Mungu. Wale mabwana hawakutosheka kwa kuwapinga, wakawaambia maneno haya, wakawaambia qalu inna tatayyarna bikum, sisi twaona ukorofi kwa kuja kwenu hapa. Hawa watu wa Antiokia walikuwa wana miaka mitatu kama wanavyotaja wanazuoni, wana miaka mitatu hawajaona mvua katika mji wao. Sasa hawa mitume ujio wao wamekuja kuwaokoa wao, wakafungamanisha ujio wa hawa mitume na kutonyesha mvua. Wakawaambia inna tatayyarna bikum, sisi twaona ukorofi kwa ujio wenu hapa. Kilma cha tatayyarna tafsiri yake manake tashaamna, twaona ukorofi. Na kikitumika zamani kilma cha at-tatayyur ama at-tiyara, mtu akitaka kufanya safari zake kwanza hutoka nje akashika njiwa, akashika ndege akamrusha, kisha akamwangalia ataruka upande gani. Yule njiwa akiruka kwenda upande wa kulia husema ehe, safari yangu yaonekana nzuri na mambo yatakuwa barabara, naweza kwenda. Yule njiwa akiruka upande wa kushoto hujiambia yaonekana hii safari yangu ina ukorofi. Kitendo hichi wao kikiitwa atwiyara, ni kitendo cha mtu kujaribu kutilia mambo yake ukorofi. Wewe ukiwa na safari, wewe toka tu, utawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata imepokewa kwamba Sayyidina Ali radhiallahu anhu safari moja alitaka kutoka kwenda kuwapiga vita makhawarij, baadhi ya munajimun, mahodari wale Wa mambo ya nyota nyota, wakamwambia usitoke leo, lianna alqamara sijui fil akrab, leo mwezi uko katika akrab, leo ukitoka sijui utapatwa na nini na nini, nyota sijui imekwenda hivi. Wakaeleza mambo mingi. Saidina Ali akawaambia, mimi nitatoka tawakkulan ala Allah, mimi nimemtegemea nani? Mwenyezi Mungu, wa takdhiban lakum, na nawakadhibisha nyinyi kwamba hayo mnaoyasema sijui leo nyota iko wapi, mwezi unakwenda hivi, sijui kuna kitu gani Zuhal, hakuna hizo zote, mimi natoka. Na akatoka na akapata nusra. Wewe watoka nyumbani, tawakkal ala Allah. Usianze siku yako kwa ukorofi ukaleta tashaum. Mtu ikawa watoka kwa kusema natoka leo, maana kama huku kwetu nafikiri tunazo baadhi ya itikadi. Mtu akitoka akiguchia, akiteguka, yani sio kuguchia, akiteguka mguu wa kulia husema inaonekana nitaokota pesa, na hakuna kitu atakachokota. Akiteguka mguu wa kushoto husema inaonekana mambo mabaya, yani kutoka tu tayari mmeteguka mguu wa kushoto. Wengine husema ukiteguka ubusu ule mguu mara ngapi? Mara tatu. Hakuna vitu kama hivi. Ni itikadi, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Mungu hajui kamwe mambo haya, hayana dalili wala kitu chochote. Au wakawaangalia wale mitume wakawaambia, inna tatayyarna bikum, sisi tuona ukorofi kuanzia mtujilie hapa. La illam tantahu lanarjumannakum, wallahi msipokoma kudai kwamba nyinyi mitume mmetumwa sijui, tutawapiga mawe. Lanarjumannakum, baadhi ya wanazuoni wameifasiri hapa arrajmu bimaana alqatl, yani tutawaua. Na wametaja wanazuoni kwamba katika mambo ambayo wamejaribu wasiokuwa Waislamu kujadili, wamesema nyinyi Waislamu mwadai kuwa kupiga mawe ni moja katika sheria za Uislamu, ni moja katika hudud. Mzinifu akizini ikathubutu kuzini kwake kama inavyotaka sheria kuthubutishwa zinaa, ikiwa ni muhsan, ni mtu ameoa ama ameolewa, hupigwa mawe mpaka kafa. Ikiwa ni ghairu muhsan, hajaoa au hajaolewa, hupigwa mboko 100. Mboko 100 zimetajwa katika Qur'an. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kiume na wa kike wapigeni mboko 100. Bimaana hawa ni ghairu muhsanina, wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Sasa wale wenye kujaribu kujadili kitabu cha Mungu wakaja na point. Sasa nyinyi mtapiga vipi mawe? Mawe yanatajwa wapi katika Qur'ani? Mawe hakuna. Hii hukumu mmeitoa wapi? Lakini pia hapo hapo wakajibiwa, wakaulizwa, kwenu nyinyi maneno na vitendo yenye nguvu ni ipi? Bila shaka kila mtu atasema ni vitendo vina nguvu kuliko maneno. Sisi ndio tunaosema ule msemo wa kizungu, twasema actions speak louder than words. Vitendo vina nguvu kuliko maneno. Kwa Kiarabu tuambiwa lisanul hal afsahu min lisanil maqal, vitendo vyako vina nguvu zaidi kuliko maneno yako. Sasa wakaulizwa, kwenu nyinyi maneno na vitendo yenye nguvu ni ipi? Wakajibu vitendo. Wakaambiwa ikiwa ni vitendo, basi nyinyi mwatafuta maneno katika Qur'ani, ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ndiye alitufundisha kupiga mawe, na Mtume mwenyewe alifanya. Bimaana kitendo kitakuwa kina nguvu kuliko nini? Maneno. Na Mwenyezi Mungu ametuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na Mtume ametuletea hadi hii. Mtume aliamrisha apigwe mawe Maiz alipokuwa imethubutu kwamba amezini. Soma katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Maiz na yule mwanamke almar'atul ghamidiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam imethubutu katika hadithi, yule bwana aliyokuja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mtoto wangu innabni kana asifan lihadha, Kijana wangu alikuwa ameajiriwa na huyu. Mababa wawili walikuja kwa Mtume kushtaki. Walipofika akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tunataka utuhukumie lakini kwa kitabu cha Mungu. Na Mtume moja kwa moja hahukumu isipokuwa kwa kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Tunataka utuhukumie kwa kitabu cha Mungu. Yule wa pili akamwambia Mtume, na huyu ndo alikuwa mjuzi zaidi kama hadithi inavyosema, msome kidogo. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tuhukumie kwa kitabu cha Mungu na nakuomba nianze mimi kuzungumza. Mtume akamwambia zungumza. Akamwambia, inna ibni kana asifan lihadha, kijana wangu alikuwa ameajiriwa na huyu katika shamba yake. Fazana bimraatihi, akazini na mkewe. Alipozini na mke wa huyu, mimi habari nikapata kwamba kijana wako amezini na mke wa tajiri wake. Nikafikiria la kufanya, nikamfuata, nikamwambia nitakupatia mbuzi 100 wa walida na mtoto wake, yani kijakazi cha kike, ili kijana wangu umsamehe kwa kosa alilolifanya. Asema lakini kabla ya yeye kukubali wale mbuzi 100 na huyo mtumishi wa kike, asema fasaltu ahla alilm, nikaenda kuwauliza wasomi wanazuoni, ambapo hii ni maana masahaba wasomi walikuwa tangu mtume huko hai. Nikaenda kuwauliza, mimi nifanyeje? Kijana wangu amezini na mke wa tajiri yake na imethubutu, je, nifanye nini? Nataka kumpelekea mbuzi 100 na mtumwa wa kike. Wale wakamwambia la. Kwa nini watakufanya hivyo? Akasema kwa sababu nimesikia hukumu ya mtoto wangu katika jambo hili ni apigwe mawe mpaka afe. Mimi nimesikia hivyo na mimi sitaki kijana wangu auliwe, ndio nikajaribu kupeleka hii ili amsamehe. Wale wasomi katika masahaba wakamwambia, kijana wako hana kufa, hana kupigwa mawe, kijana wako atapigwa mboko 100, wa kupigwa mawe ni mkewe. Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tuhukumie. Mtume akawaambia, nitahukumu kati yenu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akamwambia yule bwana, mbuzi 100 zako na huyo mtumishi wako mtumwa, hizi zitabakia kwako mwenyewe. Kijana wako lazima apewe hadhi ya Mwenyezi Mungu, nao ni mboko 100 kwa sababu ni ghairu muhsan. Kisha akamwambia na huyo mkewe lazima apigwe mawe. Kisha Mtume, hapo kulikuwa na sahaba akiitwa Unais, akamwambia waghdu ya Unaisu ila mraati hadha fa in aqarrat farjumha. Unais, rauka kesho asubuhi kwa mke wa huyu umuulize, athibitishe ni kweli amefanya, akikiri apigwe mawe mpaka afe. Mtume akaamrisha. Unais siku ya pili akaenda akaulizwa yule mke, akakiri nimefanya kweli, akapigwa mawe mpaka akafa. Kwa hiyo yule anayejaribu kuuliza rajmi iko kwenye Qur'ani, rajmi iko kwa ahadithi na kufanya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa wakawaambia lanarjumannakum, tutawaua, wala yamassannakum minna adhabun alim. Mbali na kuwapiga kuwaua, kabla ya hapo kwanza tutawaadhibu, ambapo hii ndio inaitwa ita alqatlu sabra, kuuliwa kidogo kidogo, ukatwe masikio. Hii ndio wala yamassannakum minna adhabun alim, tuwakate masikio, tuwakate vidole, tuwatoboe macho, tuwafanye nini, kisha baadaye ndio tuwaue. Hii yote ni kwa sababu wamewaambia sisi ni mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hilo ndio kosa lao. Wale mitume wakawajibu wakawaambia, tairukum ma'akum, huo ukorofi mnaoudai sisi ndo tumekuja nao, hatukuja nao sisi. Tairukum ma'akum, ukorofi uko pamoja na nyinyi, nyinyi ndo munaoleta huu ukorofi. Kwa nini? Wakawambia a indhukirtum, kila mkijiliwa kutolewa mawaidha mwawaambia wale mitume wawaletea ukorofi. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu waliopitiliza katika kufanya israf. Hapa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akataka kuonyesha jambo kubwa la miujiza, akataka kuonyesha kwamba katika watu kundi linalowapinga linalokukataa wewe, hakukosekani watu wawili watatu wanaokukubali mahali popote pale, hata ukiwa na maadui wangapi. Na kuna watu ambao watakuibia siri za hao hao maadui Wazikuletee. Hauwezi kuishi mahali ukapendwa na kila mtu, na hauwezi kuishi mahali ukachukiwa na kila mtu, hauwezi. Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba ujalie watu wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, impossible, haiwezekani kupendwa na watu wote. Kwa nini? Akamwambia, singependwa mimi kwanza, mimi nilowaumba, kuna wengine hawanitaki, waabudu vitu vingine, kuna wenye kuabudu ng'ombe, kuna wenye kuabudu jua, kuna wenye kuabudu mwezi, nyota, kuna wenye kuabudu masanamu, miti. Mimi tu hawanitaki, watakutaka wewe wote wakupende? Kwanza kama nkupendwa ngependwa mimi na wote. Maadam si wote wanaonipenda, kuna wanaonipinga na kunikataa, huwezi kupendwa na wote. Ndio wenyewe wanamsema Kiarabu sema ridha nasi ghayatun la tudraku, kuwafanya watu wote wafurahike na wewe haiwezekani, haiwezekani. Wewe fanya umfurahishe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu ndo atakayetawalia na kusimamia kuwafanya watu wafurahike na wewe. Wewe mridhishe yeye. Hawa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa mtu wa zamani. Aya sema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, akaja kutoka mwisho wa mji wa Madina, mwisho wa ule mji Almadina ni hiyo Antakia, mwisho wa mji akatokeza mtu rajulun yas'a, yuaja haraka. Yas'a ni mtu ambaye yuaja kama ule mwendo wa walking race, hatembei, anakuja mbio mbio. Na ndio Mtume alisema katika hadithi, idha ataitum ila salati fala ta'tuha wa antum tas'aun, musikio moja msikitini musije haraka haraka, watuha wa antum tamshun, njoo msikitini watembea pole pole, kwa sababu hatua zako unazotembea kwenda msikitini zaandikwa, kama tulivyosema katika darasa iliyopita tukizungumza wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Njoo taratibu. Mtume asema fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, rakaa utakazopata swali hizo, ulizozikosa utazitimiza, lakini ile kuja haraka haraka wapunguza we mwenyewe pia thawabu katika hatua zako za kuelekea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana akaja haraka, qal, akifika pale akasema ya qaumi ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa mitumi. Na hapa pana kitu ambacho tunataka tukiangalie. Kuna vitu viwili. Kwanza, Mwenyezi Mungu amemuita huyu bwana rajul, mtu mwanamume, Mungu amemuita hivyo, na ni kwa sababu alikuwa na sifa za kuitwa nani? Mwanamume. Kwa sababu miongoni mwa sifa za mwanamume haogopi kuizungumza haki mahali inapohitajika kuzungumzwa. Na huyu alikuja kwa sababu kuja kuizungumza haki mahali inapohitajika, na ndio alipofika tu, kitu cha kwanza aliwaambia ya qaumi ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa ni mitume wa Mungu. Wanazuoni wasema huyu ni Habibu Najjar, yule ambaye alipitiwa mwanzo akapozeshewa kijana wake akawaamini wale mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemuita rajul. Na kama anavyotaja al-Imamu Sha'rawi kwamba mtu huitwa rajul, wanaume wa mtu hubainika kulingana na malengo yake. Ana malengo gani huyu mtu? Ana himma gani huyu mtu? Kuna watu ambao himma yake ni kuwaona watu wote wako chini yake, wanamnyenyekea, wanamsujudia, wanatembea nyuma yake, akiwaambia laleni wanalala. Kuna watu ambao raha yake ni kuona hivyo. Kwa hiyo kila kuchapo yuwafanya bidii watu wamsujudie yeye. Kwa hiyo himma yake mtu kama huyu ni ubinafsi tu. Kila kiketi ajifikiria yeye. Kila kiketi uongozi mimi nitaumiliki vipi, watu wote wawe chini yangu. Huu ni mbinafsi. Kuna wengine himma yake hapa mjini mbona kumeharibika, tafanya vipi kupatengeneza? Kila siku yuenda mbio hizi, yuenda harakati hizi kuleta usawa na muamko katika jamii yake. Huyu himma yake ni kubwa kuliko ule mwanzo. Kuna wengine himma yao ni dunia mzima yote airekebishe, ainyooshe. Watu kama hawa ndio watu wakubwa, na ndio iliyokuwa himma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu ambaye himma yake ni kubwa, hata mfuko wake huwa hauna pesa.
Mtu ambaye himma yake ni kubwa, hata nyumbani kwake hukuti kitu cha thamani, kwa sababu daima yuwafikiria kuwakusanya watu wote awainue wa dunia mzima. Yule shairi asema, wa inni mru'un la tastaqiru darahimi ala alkaffi illa abirati sabili, mimi ni mtu pesa hazikai mkononi, pesa kwangu ni kama mpita njia tu, zaingia zatoka, zaingia. Mimi sizuii, kwa sababu mimi nina lengo katika jamii. Huyu bwana akifika pale, kitu cha kwanza akawaambia, ya qaum ittabi'ul mursalin, wafuateni mitume. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Hizi nukta tatu ni nukta muhimu. Nukta ya kwanza, ittabi'ul mursalin, aliwaambia watu hawa ni mitume. Nukta ya pili, ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni watu ambao hawawaombi pesa. Nukta ya tatu, wa hum muhtadun, hawa watu wameongoka. Hizi zaitwa alhaithiyat, namna ambazo zilimfanya yeye aone hawa wafaa kufuatwa. Na hizi namna tatu ni miongoni mwa mambo muhimu kwa mtu yoyote anayelingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, wewe uwe ni katika watu ambao wamerithi ilmu za manabii, alulamau warathatul anbiya. Ikiwa wale ni mursalun, wametumwa na Mungu kuongoza watu, wewe umekisoma walichokuja nacho na wewe waongoza watu. Kwanza uwe na ilmu. Kitu cha pili, ilmu hiyo ichanganyikane na hili jambo la pili, ittabi'u man la yasalukum ajra, usiongoze watu kwa lengo la kuwaomba. Umesimama ukapiga dawa ukapiga dawa, ukimaliza ukaambia basi jamani, nawajulisha kwamba hapa hali yangu kidogo si nzuri, na tutatafuta kidogo, nauli sina. Mwisho siku utajulikana. Ukisimama kuongoza watu unajulikaniwa.